Binti ni mwigizaji maarufu na ana mamilioni ya followers kwenye mitandao ya kijamii. Alianzisha mahusiano na bodyguard wake. Waliachana miaka 5 iliyopita. Leo kwa bahati nzuri au mbaya, Mike amekutana tena na mwigizaji ambaye aliachana naye miaka 5 iliyopita. Mike hakujua kwamba huyu mwigizaji amekuja hapa kwa makusudi kabisa. Miaka 5 iliyopita penzi la Mike na bodyguard Lina liliwavutia watu wao wa karibu. Mahusiano yao yakaanza kuharibika pale ambapo movie ya Lina ilitrend sana, akaanza kuwa star mkubwa sana nchini kwao. Lina alianza kuwa busy sana, hakuwa na muda tena na Mike. Kabla hajawa star, Mike na Lina walikuwa wanashinda pamoja. Baada ya ustar, Lina akabadilika. Kilichokuwa kinamuumiza zaidi Mike, Lina alikuwa anaona aibu kusema kuwa ana date na bodyguard. Mashabiki wa kiume walikuwa wanamtumia zawadi mbalimbali za gharama sana Lina. Mike akahisi muda si mrefu ataibiwa. Kampuni ya ulinzi ikampangia Mike kwenda kufanya kazi sehemu nyingine. Akawa anajiuliza abaki na Lina au aende kufanya kazi yenye ongezeko kubwa la mshahara. Mike alibaki njia panda, hakutaka kumuumiza Lina wala hakutaka kuziacha hela. Baby, nimeshinda tuzo ya mwigizaji bora wa mwaka. Baada ya kufikiria sana, Mike akamwomba Lina waachane. Mike, Mike, sitembei na mwigizaji wanaosema natembea naye kweli. Lina hakulichukulia serious kabisa swala la kuachana. Lina alienda kushuti movie. Aliporudi akakuta Mike hayupo. Lina aliumia sana, alikuwa na hasira muda wote. Alijiuliza kwa nini Mike amemwacha kupata majibu. Wakati Lina akiendelea kuomboleza huku akijiuliza Mike yuko wapi, aliona picha ya Mike kwenye Instagram ya rafiki yake. Lina akajisemea, mimi ni mwanamke wa Kichaga siachiki, nitafuata Mike popote alipo. Aligundua kuwa Mike ana kipindi cha TV kinachohusiana na masuala ya uokoaji. Akaachana na projekti zake za mamilioni kibao, akaenda hadi alipo Mike. Alipofika huku alishangaa kuona Mike anajifanya amfahamu. Mike alikuwa hataki hata kuangaliana na Lina macho kwa macho. Kwa hiyo wewe mkaka unajifanya unijui sio? Wewe ndio ulikuwa unaona aibu kuonekana na mimi. Kwa hiyo sasa hivi nikitaka kuonekana na wewe utanitambulisha kama nani? Mpenzi wako wa kwanza ama mwanamke ambaye ulimwacha bila sababu yoyote? Lina alitoa yote yanayomsibu moyoni, baadaye akaondoka kwa hasira. Lina alikuwa hajui kuwa Mike amekuwa akimwaza Lina kila saa kwa miaka 5 mfululizo. Kila ikifika birthday ya Lina, Mike alikuwa anaenda kwenye mgahawa ambao walikuwa wanapenda kukutana, anaagiza keki kama aliyokuwa anaipenda Lina. Leo wakati Mike anasubiria keki, anashuhudia tukio linalosababisha atamani kujiua. Je, ni kitu gani kinasababisha bodyguard Mike atamani kujiua? Itaendelea hapo chini. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya huyu dada ambaye alimtuma rafiki yake wa karibu mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliamua liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba subscribe, share, comment, like. Usipopenda usilike, usishare, usubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangie cha kufanya.